Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-jannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, walillahi alhamdu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia sisi tukayashinda matamanio ya nafsi yetu na ikawa matamanio bora ni kuja kuitakifu hapa msikitini kwa kukaa kambi kwa ajili ya kujitafutia salama yetu ya akhira na kujiongezea mema yetu. Kwa hili tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wanaitikafu, hivi sasa ni muda wa darsa, na kwa siku ya leo tutakuwa tuna mwendelezo wa pale tulipoacha jana, kwamba tunaendelea na asbabu dukhulil janna, sababu zinazomfanya mtu aingie peponi. Kuna mambo mengi kama tulivyosema, lakini yahifadhi na yafanyie kazi, insha Allah utafika huko tunakokukusudia, nako ni peponi. Siku ya jana tumelitaja jambo moja ambalo ni la kwanza katika yale yanayomfanya mtu aingie peponi kama ni sababu, ni taatullahi wa rasulihi, kumtii Mungu na mtume wake. Tukalitaja jambo la pili, talabul ilmi, ni kutafuta ilmu itakayokutambulisha wewe ni nani, kakuleta nani, kwa ajili gani. Na jambo la tatu tukasema ta'mirul masajidi, kuimarisha misikiti, sawa kwa kuijenga au kwa kuifanyia kazi kiibada au kuisafisha. Na la nne tukasema adhahabu ila almasajidi, ni kudumu kwenda misikitini, yani kuswali swala tano. Na tukasema jambo la tano ambalo ni sababu itakayomfanya mtu aingie peponi, alhajju almabruru, ni hija ile yenye kukubaliwa ambayo imekamilisha kila kitu kinachohitajika. Na la sita ambalo lilikuwa ni la mwisho kwa siku ya jana, tulisema ni imatatul adha ani tariqi, ni kuondosha kitu chenye kuudhi njiani. Na kila moja kati ya sababu hizi sita tumefafanua kwa mukhtasari ambao kihaja ulikuwa unatosheleza. Sasa leo tunakwenda jambo la saba, nalo ni dhikrullahi ta'ala, kumdhikiri Mwenyezi Mungu mtukufu, kwamba muda mwingi kuwa lisanuka ratibun min dhikrillahi, ulimi wako uko majimaji kwa kumtaja Mungu, sio ulimi wako uko majimaji kupiga porojo kigengini, yani kwenye kijiwe, bali ule ulimi wako kila wakati uko majimaji kwa kumtaja Mungu. Jambo hili ni moja katika yale yanayosababisha mtu kuingia peponi. Kwa upande wa hadithi juu ya hilo ni hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Yeye anasema kwamba kamsikia Mtume anasema, laqaitu Ibrahima lailata usriya bi, nilimkutia Ibrahima alayhi salamu usiku ule niliyopelekwa Isra hadi nikapandishwa mbinguni huko.
Faqala, na akasema, ya Muhammadu, Ibrahima, yani Nabii Ibrahima anamwambia Mtume, ya Muhammadu, sallu ala nabi,
Allahumma salli
ya Muhammadu.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina.
Tumesema jana, anapotajwa mtume na unasikia na usimswalie, wewe unahesabiwa ni bakhili kweli kweli kabisa, ni adui wa Mungu. Kwa hiyo ndio ilikuwa ninamwangalieni, mshasahau. Akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unachangamkia kuliko kuambiwa lete gari 10, 20 kwa bei kadha za mawe za fusi. Tumefahamiana eh? Au kama mvuvi, kuliko kuambiwa samaki huko wamezuka tokea jana, utaharakia na mishipi mingi tu. Ni tenda maalumu hiyo. Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam anamwambia Mtume, ya Muhammadu, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqri'i ummataka minni salama, nisalimie kwa umma wako. Aqri'i ummataka minni salama, nisalimie kwa umma wako. Wa akhbirhum, na uwaambie, anna aljannata qi'anun, hakika pepo ni jangwa tupu, ni uwanda mtupu. Pepo ndugu zanguni ni kiwanje kisichokuwa na mti wowote. Miti unapanda wewe, nyumba unajenga wewe, kupitia mali zako unazozifanya. Kuna malaika ndio anakufanyia kazi hiyo, lakini hakika ya pepo ni jangwa tupu. Wewe ndio utakayeliimarisha na kwenda kulikutia ni zuri jangwa hilo. Lakini tayyibatu turba, ina mchanga mzuri. Kama tutawahi tutakuja kuzungumzia pepo siku moja, semeni inshallah. Tayyibatu turba, ina mchanga mzuri. Adhbatul mai, pepo jamani ina maji matamu, usije ukadhania kama maji ya zawa au ya uhai. Tumefahamiana? Adhbatul mai, ina maji matamu, tena yale aliyosema Mungu, ghairu asin, yasiyoharibika. Lakini waambie vile vile, ghirasuha subhanallah, kipando chake, kipando cha miti ya peponi. Kama unataka upande miti ya peponi, basi ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hebu tuipandeni kidogo, semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tuongezeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tuongeze tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Inatosha, tushakuonyesha inavyopandwa miti ya peponi. Inshallah tukija tukuzungumzia fadhila za adhkari, tutakujaona mfano wa hadithi hii. Uliposema subhanallah, mtende mmoja tena unatende nchi hata sijui tuseme ngapi, tamu kwa ladha isiyokuwa hii. Tumefahamiana bila kokwa. Uliposema alhamdulillah, ulipandiwa mtende mwingine. Tumefahamiana. Uliposema la ilaha illa Allah, umepandiwa mtende mwingine. Wallahu akbar, umepandiwa mtende mwingine. Sasa ikiwa huu mtende umepandiwa wewe, kwa maana una sababu ya kwenda kuingia peponi ukala tende zake. Kwa hiyo kama shauku yako ni pepo, basi fanya sababu. Sababu mojawapo ni kumdhikiri Mungu. Achana na kuimba, achana na kutukana na kusema uongo, mdhikiri Mungu. Umechoka kusoma Qur'ani, mdhikiri Mungu. Kwa kila dhikri moja utakuwa unapandiwa mtende mmoja wapi? Peponi.
Sababu ya nane inayompelekea mtu kwenda peponi ni al-istighfaru, ambayo tutakuja ichambua tukiwahi. Al-istighfaru ni mtu kuleta istighfari, lakini kwa hapa inakusudiwa ile sayyidul istighfari, bwana wa istighfari. Kutaka msamaha kwa Mola wako kuna matamshi mengi, lakini kuna bwana, yani lile lilokuwa ni kubwa lao, nalo limo ndani ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaddad bin Ausi anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sayyidul istighfari, bwana wa istighfari, kwamba kumtaka msamaha Mola wako kuliko kukubwa zaidi ya lafdhi zote za kuomba msamaha, antakula, ni kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bika bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndio inaitwa sayyidul istighfari. Istighfari hii Mtume anaisemeaje? Mtume anasema kuhusiana na istighfari hii, man qalaha minan nahari, mwenye kuisema istighfari hii wakati wa mchana, yani asubuhi na kusudiwa, muqinan biha, hali mwenye kuyakinisha kwa yale aliyoyasema, kwamba yeye anakiri kwa Mola wake kuwa ni mkosa, anakiri kwa Mola wake kuwa Mungu kamneemesha. Sasa man qala, mtu mwenye kusema dhikiri hii, man qalaha bin nahari, mwenye kuisema wakati wa mchana, yani asubuhi pale, muqinan biha, hali mwenye kuyakinisha kwa yale anayoyasema, hamchezei Mungu, anasema kiyakini ndani ya moyo wake. Famata min yaumihi, alafu mtu huyu akafa kwa siku, kwenye siku yake ile, kayasema mchana, yani kuanzia asubuhi kwenda na mbele hapo. Famata min yaumihi dhalika, akafa kwenye siku yake ile, kabla an yumsia, kabla hajafikiwa na jioni. Fahuwa min ahli aljanna, huyo atakuwa ni miongoni mwa watu wa wapi? Peponi. Waman qalaha, Mtume anasema tena, na mwenye kuisema istighfari hiyo, mina laili, wakati wa usiku, jua lilipoanza kuzama, wa huwa muqinun biha, na hali mwenye kuyakinisha kwa hayo ayasemayo, ana uhakika hamdanganyi Mungu. Famata, na akafa huyu mtu, kabla an yusbiha, kabla hajafikiwa na asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, huyo ni katika watu wa wapi jamani? Na anayekufa huwa anakufa wakati gani? Mchana au usiku. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utakayejipeleka motoni na ndiye utakayejitoa. Na sote tuna uhakika, kuna watu wengi unaletewa taarifa tu kafa, mara nyingine kwa ajali, mara nyingine kaanguka tu. Asubuhi mmeswali pamoja, unaonaje ungelikuwa ni wewe, halafu dhikri hii huja nini, istighfari hii hujaisema? Kwa hiyo ikiwa kuna mmoja wetu haijui sayyidul istighfari, bwana wa kuombea, wa kuomba msamaha, kwamba unamuomba msamaha kwa lafdhi bora kuliko zote, basi asije akaondoka kwenye itikafu hii mpaka ahakikishe ameihifadhi hii, kwa sababu hakuna ahadi na uhai kwamba utakuwepo mpaka siku fulani. La kwanza lilikuwa ni lipi lile jamani, nalompeleka mtu peponi kwa leo? Lilikuwa ni lipi? Dhikrullahi. Hatuna akili kama hizo, tuandikeni hii, hamna haja jamani nyie. Dhikrullahi ni kumdhikiri Mungu. La pili ni al-istighfaru, kuleta msamaha, lakini kwa ile istighfari inayoitwa Sayyidul istighfari. Ukiisema asubuhi kabla ya kufikwa na jioni ukafa, wewe ni peponi. Na ukisema baada ya jua kuzama na kabla ya kuchomoza kwa jua, yani ndio ukafa usiku, wewe ni wa peponi. Tumefahamiana eh? Haya, jambo la tatu ambalo ni la 11, sababu ya 11 ambayo kwa leo ni ya tatu, sualul janna. Katika mambo yanayomsababisha mtu kwenda peponi ni sualul janna, kuomba pepo. Kuomba nini? Pepo. Huwa ndiyo sababu ya wewe kwenda peponi. Juzi tulisema tulipokuwa tunazungumzia kuhusiana na dua kwa mukhtasari, leo tunaleta kwa ukamilifu. Abu Huraira radhiyallahu anha, kama kawaida yake, hakuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na amemsikia anasema hivi: mastajara abdun minan nari, hajikingi mtu kutokana na moto, akasema Allahumma ajirni minan nari, ewe Mola niokoe mimi kutokana na moto. Kwanza tujizoeshe, kwa sababu kuna msikiti mmoja, mtu mmoja aliswali, watu swala asubuhi wanamwambia Mungu Allahumma a'irni minan nari, ewe Mola niazime moto. Sasa ili asije akafikia haya kumwambia Mungu ewe Mola niazime moto, kwanza tujizoeshe Allahumma ajirni minan nari. Hebu semeni Allahumma ajirni minan nari. Ehe, asijesema mtu airni, itakuja kuwa ni hatari. Uwazimwe moto wa jahannam, upeleke wapi? Ndiyo tukawa tunahimizana tusome jamani, ujinga ni hatari. Ujinga ile hatari yake hukuonyeshea lile zuri ndilo baya. Tumefahamiana? Na lile baya hukuonyeshea hili ndiyo zuri, na lile lililo kamili hukuonyeshea hili lina mapungufu, na lile lenye mapungufu ujinga hukuonyeshea hili ndiyo nini kamili. Ni hatari kitu ujinga. Tujitahidi kusoma, ndo sifa yetu, lakini kwa hili tukisoma tutakuwa tumejua, tumeondosha ujinga pale, na tukisoma lile tutakuwa tumepunguza. Sasa Mtume amesema man istajara abdun mastajara abdun minan nari sab'a maratin, hajihifadhi mtu, yani hajikingi mtu kutokana na moto mara saba kwa kusema Allahumma ajirni minan nari. Na hii zaidi na zaidi baada ya swala asubuhi na baada ya swala gani ya magharibi. Illa qalati naru, isipokuwa ule moto husema ukamwambia Mungu, ya Rabbi, ewe Mola we, inna abdaka fulanan istajara minni faajirhu, hakika mja wako fulani ametaka kuokolewa na mimi, muokoe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Mungu hukubalia maombi yake ule. Wala yasalu abdul janna, wala haombi mja yoyote pepo saba maratin, mara saba, akasema Allahumma inni as'aluka aljanna au nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nari. Ile dhikri wanazopondwa watu wanaoswali tarawehi kwa adhkari, si husema neno hili nas'aluka aljannata wa na'udhu bika? Tena kwa hali zetu wanaonekana wazushi tarawehi ya kul huwallahu, kumbe wanalolifanya ni kubwa, kwa sababu kama hujui unaweza ukamkataza mtu kwenye kheri na ukampeleka kwenye nini? Kwenye shari. Sasa mtu anasema nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nari, unamdharau, msiba mkubwa. Sasa wala yasalu abdul janna, haombi mja yoyote pepo saba maratin, mara saba.
Licha ya zile nyingi, illa qalatil janna, isipokuwa ule moto husema, ya Rabbi, ewe Mola we, inna abdaka fulanan sa'alani, hakika mja wako fulani ameniomba mimi aingizwe kwangu, fa adkhilhu aljanna, hebu ya Rabbi muingize huko peponi. Tumefahamiana eh? Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Inapelekea maana ya pili, Mungu kwa ule moto, baada ya kuambiwa na ule moto kwamba mja wangu fulani ametaka ulinzi kutokana na mimi, inapelekea kwamba faajirhu, Mungu anauamrisha ule moto umkinge mtu yule. Na kwa upande wa pepo inapelekea maana ya pili kwamba Mungu huiambia ile pepo faadkhilhu aljanna, muingize peponi. Lakini dhahiri ya tafsiri ni ile tuliyoitafsiri mwanzo kwamba moto unamwambia Mungu muokoe, na pepo inamwambia Mungu muingize ndani ya pepo. Tumefahamiana eh? Rawahu Abu Ya'la, hadithi hiyo amepokea Abu Ya'la, ile tuliyotokana nayo rawahu Tirmidhi, wamepokea Imamu Tirmidhi. Jambo la ngapi hilo? Sababu ya ngapi hiyo? Sababu ya tatu. Ya kwanza tuliitaja kwa leo ni sababu gani inampelekea mtu kwenda peponi? Dhikrullahi. Sababu ya pili alistighfar. Sababu ya tatu kuomba nini? Pepo. Haya, sababu ya nne ambayo ni ya 12, qaulu la ilaha illa Allah, ni tamko la la ilaha illa Allah. Ukilitamka tamko hili una sababu ya kuenda peponi. Tumefahamiana eh? Tena ukilikufuru, ukilifanyishia maasi, we utakuwa umekataa mwenyewe. Na kwa hapa lilipolengwa kutokana na hadithi ya Muadhi bin Jabal kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu iliyekuwa maneno yake ya mwisho aliyoyatamka ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, huyu mtu ataingia peponi, hata kama yatampata atakayompata katika adhabu kabla ya kuingizwa peponi, lakini ahadi ataingia wapi jamani? Peponi. Yaani mtu mwenye kuondoka duniani Mungu akamwafikisha kuitamka shahada, basi linalotarajiwa mtu huyu ataingia peponi. Na neno hili linakuwa ni jepesi kuwafikishwa kulitamka pale ambapo limekuwa ni jepesi kabla, kwamba ulikuwa unalitaja sana hili kwenye adhkari zako, pengine 100 mara 100 au zaidi unalitaja hili, litakuwa ni jepesi hili pale ambapo unatoka roho mwenzako akaukumbusha shahada kwa kusema la ilaha illa Allah, na umelizoea, hutotamka maneno mengine, utalisema hili, kwa sababu watu wengi washaonekana wanatamka maneno mengine wakati wa kutoka roho. Nitasimulia wawili leo kulingana na muda, kwa sababu tuna mgonjwa kwanza amezuiliwa hospitali kupumzika, kwa hiyo tunataka tumpeleke huko kwao. Kwa hiyo tutaendelea na sababu chache tupate kuweka. Sasa kuna mtu mmoja kila akikumbushwa shahada kazi yake ilikuwa ni kucheza bao, na tulipokuwa tunapita mitaani kutoa mawaidha, kuwakumbusha watu kuswali, kusoma na mengine, tunaweza tukafunga mabomba kama pale, Yeye akawepo hapa na bao la kete. Ah, mawaiza mawaiza, anacheza bao mawaiza mawaiza. Aisha, kwani tu wa makafiri sie hawaende iko China na Marekani, mikafiri mitupu, anacheza bao. Tumefahamiana, sauti inafika. Ndio hivyo hivyo nilivyosema, kwa sababu ndio lugha ya huko. Bana we, siku ya kufa kila akiambiwa la ilaha illa Allah hushtuka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, huzimia. Ndo anaagia amali yake hiyo. Yamutu almar'u ala maasha bihi, mtu huwa anakufa juu ya yale aliyoishia. Ukifa unakufa juu ya uliyoishia. Ikivutwa historia, juzi alikuwa akicheza mpira huyu, alikuwa akiimba, huyu ndio yule beki namba 5 vo, juzi tulikafunga goli, ndio unataja tajwa. Kwa hivyo ile historia ikivutwa, unaonekana uko mbali na pepo. Mungu atulinde na hatari hiyo. Sasa akakumbushwa mara ya pili, la ilaha illa Allah, hushtuka, hujisikia kama yuko kwenye kikao cha bao, ndo alichokifadhilisha maskini. Basi huhesabu ule, hata hayasemeki, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, huzimia. Wakaona labda tujaribu mara ya tatu, watu husema shahada mara tatu, lakini huku anakuruza kururu, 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 ndo roho ipo hapa. La ilaha illa Allah. Tamko hili lilikuwa halitaki, yeye anacheza bao tu lile la karata. Chezeni sana vijana, na drafti chezeni sana, matokeo yake inshallah mtakuja kuyaona. Maana wengine kile wakiambiwa labda huhisi ndo ushindi, wallahi unajishinda. Akakumbushwa tena la ilaha illa Allah, basi hushtuka, lakini ndo roho tena ina ziraili keshafika. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, umesikia shahada na mkono uko huku. Huyo ni mmoja. Kuna mmoja alikuwa ni mchuuzi dalali. Alikuwa ni nani? Dalali. Hana swala huyo, atabakia Ijumaa peke yake, anasubiri wavuvi waliochelewa au wasioswali. Basi naye kila akiambiwa la ilaha illa Allah, 30,000, 60,000, 70,000, inna lillahi, anapanda juu tu. Sema tumuache, hatari. Sema ndo anakufa huyu. La ilaha illa Allah, 30,000, elfu, anapanda juu tu, anatia felsi au huitwa nini? Felsi watu wanu, au fesi felsi. Ule nungu alikuwa mmoja usema ndeki, tumefahamiana, kashinda. Akaambiwa na yeye mara tatu, basi ile nini 30,000, 60,000, hata hayupo, yanatamkika tu yale maneno. Alipofika 90 na roho haimo. Inna lillahi. Sasa haya mambo yanataka uzoefu, liwe hili jambo unalo na maumivu uliyokuwa nayo, lakini likitajwa wakati kwa mbali unasikia kama maradhi yako hayakuwa yale tena ya kuwa hata ulimi hauinuki, kwa sababu kila mmoja hupata maradhi ya aina yake. Sije ukasema ndo hatamki kwa kuwa hukumsikia. Inategemea, wengine anakufa anajitambua, nakufa nakufa, basi tamka shahada. Tumefahamiana. Lakini wengine maradhi yanavyompiga ndo hawezi lolote, lakini wakati anasikia Mungu atamwafikisha kutamka kidizaini kwa hali yaliyo. Tumefahamiana eh? Basi ikiwa tunataka kujichagulia kifo kizuri, basi tukithirishe kumdhikiri Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah. Haya, tumeruka upande wa pili kidogo, tutarudi. Sababu ya tisa ile tuliyosoma ilikuwa ni ya 12, jicho limeangalia upande mwingine, lakini almuhimu ni kupata sababu hizo namba mpaka utakaposoma mwenyewe. Sababu ya tatu nini? Sababu ya tisa itakayomfanya mtu aende peponi Ni qiraatu ayatil kursiyi, kusoma ayatul kursiyi. Imeanzia vipi ayatul kursi? Ehe, Mtume anasemaje? Huyu hapa Abi Umama Al-Bahili anasema, yeye ndo alikuwepo Mtume anasema, kamsikia kwamba Mtume amesema, man qaraa ayatal kursiyi, mtu atakayesoma ayatul kursiyi dubura kulli salatin maktuba, baada ya kila swala ya faradhi, baada ya kila swala ya faradhi akaisoma ayatul kursiyi ambayo ni bwana wa aya zote, aya zote kithawabu kiutukufu zimeshindwa na ayatul kursiyi. Ina faida nyingi sana hii, tumefahamiana eh? Sasa man qaraa ayatul kursiyi, mtu mwenye kuisoma ayatul kursiyi dubura kulli salatin maktuba, baada ya kila swala ya faradhi, lam yamna'hu, hakuna kitakachomzuilia yeye min dukhuli aljanna, kwenda kuingia peponi, illa almautu, isipokuwa ni nini? Ni kufa tu. Kama hujafariki hutaingia peponi. Kwa hiyo baina yako na pepo ni kutoka nini? Roho tu. Lakini ukesha kufa, sababu nini? Hali zote ni maandalizi ya kipepo pepo, kuanzia kaburini na kufufuliwa na kwenda peponi. Kwa hiyo kama kuna mtu miongoni mwetu shauku yake ni pepo, basi kila anapomaliza kuswali swala ya faradhi, adhkari zake zozote atakazozileta, lakini ayatul kursi asisahau. Si uko haraka, basi pia isome. Baina yako na pepo itakuwa ni uhai tu. Tumefahamiana eh? Hadithi hiyo kaipokea Imamu Nasai, na ile tuliyoitanguliza ilikuwa ni ameipokea Imamu nani? Abu Daud. Haya, tunamaliza na moja, sababu pale tuliruka. Sababu ya 10 kwa leo itakuwa ni sababu ya ngapi? Ya 5. So, tumeruka kidogo. Zimetajika kinyume nyume. Tutasema sababu nyingine tena kwa leo. Sababu nyingine katika sababu za pepo, dua usuqi, dua ya kuingilia wapi? Sokoni. Dua usuqi, dua ya kuingilia wapi? Sokoni. Anasema Umar ibn al-Khattabi, yeye kamsikia Mtume anasema hivi, man dakhala suqa, mtu atakayeingia sokoni, yani mkusanyikoni kwa watu, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadiru. Unaingia sokoni pale au mkusanyikoni kwa watu, yule ana lile, yule ana lile, halafu ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadiru. Unapata nini? Mtume anasema kataba Allahu alfa alfi hasana, papo hapo Mungu anakuandikia mema 1,000,000. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'a, na anamfutia yeye makosa 1,000,000. Wa rafa lahu alfa alfi daraja, na anampandisha yeye daraja 1000. Wabana lahu baitan fil janna, na anamjengea nyumba moja wapi huko? Peponi.
Amali ndogo lakini inasababisha ujengewe nyumba peponi na mema mengi. Ni rawahu Tirmidhi. Nikwambieni kitu kimoja, utakapokwenda kule Maka katika jia linaloitwa Masfal, ndio jia kuu ile watu mahujaji wanarejea, wanavuma, utafikiria wamefufuliwa. Wale watu wanakwenda kwa wingi, wanavuma, utafikiria wamefufuliwa. Angalieni zile video za mwanzo tulizozituma kama miezi karibu ni 9 tulipokuwa kule Maka. Sasa mwaka wa mwanzo nilipokwenda kule, hadithi hii niliiona imeandikwa kwa mahati manene, mbango mkubwa. Nikakumbuka, maana kwa ndo naijua zamani, nikaisema. Maana pale hukusanyika watu wengi wanaochukua sadaka bure ya vyakula, waliojipanga mistari. Kwa hiyo pale Waarabu wameiandika ili ukiiona unaisema unahodhi malipo haya, na yeye aliyeandika bango lile. Lakini katika mizunguko nilipofika Madina, mizunguko ya nini sehemu ya Khandaki, napo nikalikuta bango jingine, kiwanda kimoja, maandiko mamoja, napo wamekusanyika watu wengi kama sokoni sokoni. Nikakumbuka, nikaisema. Kwa hiyo kama unataka pepo ujengewe. Kuna watu miongoni mwetu kila siku wanakwenda sokoni. Hebu anayekwenda sokoni kila siku anyoshe mkono. Haya, yupo na mwingine sijui kama kalala au vipi au hajakuwepo, basi mtamwambia yupo kijana mmoja hapa, ni mkazi wa hapa Markazi, kila siku anakwenda sokoni. Lakini ndio sheitani si mwepesi eh? Kwamba atakuachia tu ukifika pale uiseme bure bure. Hujashuka gari, fikira zako ziko kwengine, nishachelewa, sijui nunue hivi, utakaa kutwa huikumbuki. Tumefahamiana. Hii hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi, wala sio hadithi dhaifu hii eh? Na hata ingelikuwa dhaifu, kupata thawabu hakumaanishi lazima hadithi iwe ni sahihi. Hakuna ulazima wa kupata thawabu hadithi iwe sahihi. Usije ukapoteza muda wako bure. Dhaifu hiyo hiyo sahihi unaoifanyia kazi ndio ipi? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, tutaruhusi kama kuna maswali mawili tu kwa dharura hiyo tuliyoitoa yaulizwe ili tuombe dua, lakini almuhimu ijulikane sababu tulizozitaja leo ni dhikrullahi taala, kumdhikiri Mungu mtukufu, alistighfaru, kuomba msamaha, qiraatu ayatil kursiyi, kusoma ayatul kursiyi, dua usuqi, dua ya kuingilia sokoni, sualul janna, sababu nyingine hiyo kuomba pepo. Tumefahamiana eh? Nyingine tukasema kaulu la ilaha illa Allah, wakati unapotoka roho, tamko hili ukalitamka, na tena hukuleta jingine isipokuwa kutolewa kwa roho, basi kinachotarajiwa kwa mtu kama huyo ni kuingia peponi. Tumefahamiana eh? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.